pasipokwenda kanisani wala kushirikisha ndugu wa upande wa pili, hili nalo lina madhara yoyote kwenye jamii? Lakini pia itokee kuna miiko, desturi na tamaduni fulani hivi kwenye mila zenu hujazifuata, hili lina madhara yoyote kwenye jamii au ni sawa kwa mjongeo wa picha wa hilo zinaweza ingiwa na picha gani? Ama kwa kuwa kipato cha mwanaume ni kidogo, hivyo wanastahili kuchukuliana kawaida au ipoje? Na upande wa kike watapokea kulingana na maandiko matakatifu ya Biblia pamoja na Korani kama yamo, maana mimi sio sheikh. Pasipo kusahau mila, tamaduni na maadili yenye miiko kadhaa. Sikia una kabwana au una kabinti, wanaweza kukufinyanga wakutafune. Sasa unaamua kumdunga pete binti wa watu, walau kusema kama mbwai na iwe mbwai, cha msingi upendo umedumu. Japokuwa unaweza kuwa unakosea ndio kidini au kimila na tamaduni, ila naona hakuna madhara kulingana na mujibu wa makubaliano yao. Je, nalo ni kosa? Na katika hilo pia ionekane kaka muoaji ana mdogo wake wa kike, halafu yule mdogo anakuwa katika hili tukio la kaka mtu kumvisha mpenzi wake pete, kisha tunaona rafiki yake wa kiume wa mdogo wake ambaye wamejuana hivi karibuni na kupeana namba za simu, wanakumbatiana kwa staili ya mahaba, ingawa hawakukutana na kutongozana tukaona, ila dalili zinaweka mambo wazi. Hapa ni kuona Kendi anachukua maamuzi gani kwa Boniface kwa kumwambia kuwa yeye ana wadudu kwenye damu, au ataacha waugue wote ili wakufe kwa pamoja, ama kutumia dozi kwa pamoja. Muda huo uamuzi wa Kelvin kwa Loveness una mambo kadhaa ya kujifunza kabla tusonge kusonga. Moja, Kelvin ameonyesha mapenzi ya dhati hata kama hana chochote kwa sasa, na wewe unapaswa kuwa hivyo. Vumilia kuwa muwazi kwa na ule wa baadaye. Wa baadaye upoje nitakujuza hapo mbele, kuna siri kidogo nitakupa. Hebu tuache zile njanja njanja au uongo kwenye mahusiano, sio vitu vizuri. Kelvin kanunua pete kulingana na uwezo wake wa kifedha kuzishughulikia, cha msingi zisipotee wala kuingiwa na virus. Wakati huo siri zimeshafichuka kuwa Tina alimpa kazi ya upelelezi Amos ili ampeleleze Dennis. Ila nimewaza kitu fulani hivi, haiwezekani eti siku hizi ya mazungumzo ya Tina na Amos kwenye simu kulionekana kama kuna mpishano wa mazungumzo na matarajio ya kile Tina aliwaza kujuzwa na Amos. Hapa bana kuna mambo mawili. Moja, Amos kuona upelelezi mgumu au anataka kumtapeli pesa zile ambazo amepewa ili kiishe. Maana ukisema kuwa Amos aweza kuja kumuoa Tina hapo baadaye, huu mbona ni uongo sana, haiwezekani. Ameshajua kwamba Tina bado hayupo sawa kiafya, hana uwezo wa kunasa mimba, ametoa mimba nyingi sana. Otherwise Amos yamemkuta huko, taarifa zipo tofauti au kuna kizuizi cha kuchunguza nyendo za Dennis. Wakati huo tunakuja kugundua kuwa Loveness ni mwanaume kama Kelvin na mwanamke kama Loveness. Si unaweza pikiwa mlenda ukahisi ni pizza kwa upendo mlioshibana, eh? Tuliache hilo. Kabla sijaingia break, nikuulize kitu. Hivi kulingana na mazingira au ndio utandawazi umeruhusu haya yaweze kutokea? Binafsi nahisi sio sawa. Yaani kwa mfano umemuomba mume wako, bahati mbaya maybe umetingwa na kazi, ukamuomba akuletee maji ya kunywa. Naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Boss. Ni matukio ambayo yanashawishi humu ndani kwenye series. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but just relax. Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Hakika naamini kwa sababu zamani kabla hata maandiko matakatifu hayajarejea katika bara la Afrika, mambo yalikuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu jana sana kipindi Loveness ananyofoka kwenda kwa Kelvin, kamtekenya Loveness eti we nenda, jui Tina atapanga nini kuhusu Dennis na Latifa ana mpango gani mzito wa kuikomboa kampuni. Salia na Kibox Media kwa perfect update and analysis. Tukutane kwenye kipindi kijacho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi hufuta mara moja, maana itokee imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.